29 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumapili tulivu kabisa, siku ambayo ni siku muhimu sana kwa wanayanga na klabu kwa ujumla, timu ya Dar Young African. Hii ni siku muhimu kwa kuwa ni siku ya utambulisho kwa wachezaji wapya. Hii ni siku muhimu kwa kuwa tutajua ni nani atabaki kuihudumia timu ya Yanga na nani ameondoka katika msimu huu. Lakini pia hii siku ni siku ya utambulisho wa msemaji mpya Haji Sunday Manara. Huyu ni msemaji ambaye alikuwepo timu pinzani, timu ya Simba Sports Club, na sasa amehamia upande wa pili, amehamia kwenye klabu ya Yanga. Lakini moja yote pia tunataka siku ya leo kujua wananchi au timu ya Yanga, timu ya wananchi wanampokeaje huyu Sunday Manara. Lakini kwa sasa pia tujiunge na washabiki wa timu ya Dar Young African ambao wapo mkoani Songwe, kwa kuwa siku ya leo pia wameitumia kwa njia tofauti. Leo wameweka kama siku ya kutoa huduma za kijamii. Kama mnavyoona siku ya leo hapa wapo katika eneo la hospitali ya mji wa Tunduma wakifanya usafi katika mazingira haya yote na kusherehekea pia siku yao hii, siku ya Dar Young African Day. Kama tunavyowaona wanafurahi wote, lakini pia wakifanya huduma za kijamii siku ya leo. Hakika ni siku nzuri, ni siku ambayo wengi sana wanawatazama na kuwashangaa, lakini kwa sisi ambao tunapenda mpira wa miguu wa Tanzania, ni siku ambayo tunaichukulia kama siku ya burudani fulani hivi, kwa sababu kile tunachokitazama machoni kwetu hakika tunakifurahia. Tunasubiri pia siku ya Simba Day tuone nao watakuja na jipya gani, kwa sababu haya ambayo wamewafanya wanayanga siku ya leo ni mfano wa kuigwa, hasa hili swala la kutoa huduma za kijamii. Tunaomba hata wapenzi wa Simba nao watakapoandaa siku yao basi angalau waangalie mambo kama haya, wajitahidi nao kutoa huduma za kijamii ili tuongeze chachu ya upenzi wa mpira. Tunaamini tutawashawishi watu wengi sana. Unajua mpira ni ajira. Sio tu mpira, michezo mingi, michezo yote, karibuni michezo yote kwa sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo tunaamini mwamko unapozidi kuwa mkubwa tutatengeneza ajira nyingi sana kupitia michezo. Karibuni sana. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, ili uendelee kuangalia na kuenjoy matangazo yetu ya live kwenye hii siku ya Dar Young African Day, tunakuomba usubscribe kwenye channel yetu ya Angel TV.